Ni ukweli, can you give me a ticket? No problem. Mimi sina shida na ticket, hii ni ushuru yetu.
Asante sana. Mr. Speaker,
Nipe tu ticket na uende.
Nampea ticket na fare.
Ama tena una nipee. Hiyo ni taksi yangu.
Ona, wewe unaenda wapi?
Na kuongeza 1000.
Nipee.
I mean like 1000.
And Mr. Speaker, thank you much kwa kunipatia ticket.
Na fare hii ni 1000.
Nipee, nipee, nipee.
Hii ni 1000.
Leta.
Nimekupea.
Usiku wa manane shika pesa wewe, mimi niko na pesa. Enda utumie. Mimi wewe unaniambia wewe. Mimi niko na pesa bwana. Mimi niko na pesa. Mimi niko na doo. Mimi niko na pesa. Mimi niko na pesa. Si ati sina pesa. Niko na pesa.
Nuru Okanga.
Eh, niko na doo.
My God bless you.
Eh. Go and see, stand here. Go. Asante sana Mr. Speaker, nataka kusummarize. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na stand. Na huwezi kuja kuni blackmail na 1000. Hiyo nimepita. Na niko na pesa mingi sana. Kwa sababu zile vitu nafanya nyumbani nafanya na pesa. Sifanyi bure. Watu wangu wa Europe watanitumia pesa na bado wanatumanga. And Mr. Speaker, Kisiagi iko na pesa. Inaingiza kila siku 400. So Mr. Speaker, nataka niseme hivi.
Nipe tiketi yangu.
Kwa wale mandugu zangu, shika tiketi yako, acha kunisumbua na tiketi. Mimi naingianga mpira naona free.
Bwana malizia.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kwa vijana wetu wale ambao wako hapa, wale wanakaa opposition, lazima tuonyeshe Wakenya tukuwe na stand. Wakenya wataamini vijana kama wamekuwa na msimamo. Lakini leo hii ukisema hivi, kesho unasema hivi, hii haitakuwa mzuri kwa wananchi. Na Mr. Speaker, mimi siwezi nunuliwa. Mimi nitaenda kwa table na wananchi. Huwezi kuja kuni blackmail. Sijasoma, lakini niko na akili ya kujua nchi inatoka wapi na inaenda wapi. Niko na akili ya kutosha. Na mimi kama Nuru Okanga nitakufa nikisema opposition, mimi niko hapa. And Mr. Speaker, when I'm summarize, mimi ninaapa kwa hii bunge mbele ya Wakenya dunia mzima na mbele yenu ya kwamba ile siku mtaniona State House, kujeni mpige mimi mapanga nikufe. Mimi siwezi chukua watu. Mimi Mr. Speaker, ni jambo la aibu, watu wamebebwa saa 10, mnaenda mnapewa pikipiki moja vijana 20, mnapewa mkokoteni moja vijana 30. Hiyo mkokoteni mtatumia namna gani? Lazima vijana wafikirie na kama hujasoma use common sense. If you doubt, if you cannot go to school, use common sense. And if you cannot use common sense, you are nonsense and you are a stupid guy.
Sawa.
Thank you, Mr. Speaker.
Omoshi unamaliza bunge.